Naam, tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya jinsi tulichokuwa tunakielezea kwamba ili umiliki pesa nyingi ni jambo gani ambalo unaweza kulifanya ili pesa zisikauke kwenye mfuko wako. Nafikiri tuliokuwa wote kuanzia sezoni ya kwanza tunaendelea kuelewa vizuri na tunaendelea kufuatilia. Leo nitakueleza endapo utalizingatia kwa makini na ukalifuatilia kwa makini, hakika hautajutia bando lako na hakika hautakuwa unakaukiwa na pesa mfukoni mwako. Mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo, dunia nzima tunatumia chumvi. Hakuna mtu asiyependa chumvi, ila hatujui inahusika vipi kwenye kuvuta pesa. Ndo nitakwambia leo. Kabla sijakwambia, naomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu kati bado vipya kabisa. Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na pale pale tulipoishia. Tuliokuwa wote mwanzo tulisema kwamba unachukua chumvi utaweka kwenye wallet mpya, kisha usiweke nyingi, kidogo tu, kisha utaenda benki utachukua hela, na utakapochukua ile hela benki, kwa nini kwanza nakwambia ukachukua hela benki? Kwa sababu pesa zote zenye vifungo, pesa zote ambazo zinatumiwa na majini, pesa zote ambazo zinatumiwa na vitu vya ajabu ajabu na mifumo ambayo ya kimazingira zinakaa benki. Mpenzi msikilizaji, kwa kitu usichokifahamu, yaani uchawi wote umejaa benki. Ukishachukua ile pesa benki, utaongea maneno haya niliyokuambia. Umeshaweka chumvi yako kwenye wallet, utasema ewe chumvi, na hii pesa nadumbukiza ndani ya wallet yangu. Najua chumvi unapendwa dunia nzima. Hakuna chakula kinachopikwa bila chumvi. Hakuna mtu yoyote atakayekula chakula bila kuweka chumvi. Na chumvi endapo itakaukia ndani ya nyumba, hakika utaweweseka na kutafuta mahali popote ilipo. Jinsi inavyopendwa chumvi na dunia nzima, na mimi naomba pesa inipende kama inavyopendwa chumvi. Popote pale nitakapoenda, mahali popote nitakapoingia, pesa isinikauke kwenye mfuko yangu. Kupitia chumvi hii ivute pesa zote za duniani kama inavyopendwa chumvi, pesa zote zije kwangu na zisiishe. Ile pesa ambayo umeichukua benki, kama ni 20,000, kama ni 10,000, kama ni laki, kama ni milioni, wewe tu kiwango utakachochukua benki, kidumbukize kwenye ile wallet. Utasema hii pesa naidumbukiza kupitia chumvi hii, isiishe hii pesa kabla sijapata pesa nyingine. Hakika mpenzi msikilizaji, pesa utakayoidumbukiza kwenye wallet yako hakika haitakaa iishi kabla haujapata pesa nyingine. Usiniite mchawi, usiniite mwanga. Napenda kukufundisha kwa sababu nafahamu ninavyokuelezea wewe, mafanikio yako wewe ndio mafanikio yangu mimi. Sote tunahitaji maisha mazuri na sote tunahitaji kupata, na usije ukawa unamuonea mwenzako wivu au kinyongo. Unachokifahamu wewe, fundisha na mwenzako, atakapofahamu na yeye akatumia, basi ni rehema kwako, unajaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengi tunatafuta pesa, watu tuna shida, tunapata shida. Kuna mwingine anazipata kirahisi, kuna mwingine anazipata kiugumu, kuna mwingine lakini kuna wengine wanapata pesa hujui wanapataje kirahisi rahisi au kivipi, kwa sababu kimazingara ndo mengi katika dunia hii ya sasa hivi. Ingawa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu sana. Asante, nashukuru kwa kunisikiliza. Kazingatia haya.